Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanasha jana as you know kwamba alikuwepo kwenye ile show kule Arusha, na tuliweza kuona kwenye ile show ambayo iliandaliwa na Clouds, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch aliweza kuingia pale jukwani na kuimba gere, na mashabiki walionekana kuchukua simu zao wakawa wanamrekodi na vitu kama hivyo. Sasa wanaomwakilisha Zari waliweza kuchukua hiyo na kusema kuna mwenye gere kwa Tanasha. Sasa Sharobaro wa Singida akasema pamoja na nyimbo ya brother, ila hola kweli Mondi akikupiga chini na nyota yako inajipiga chini. Yani the way ambavyo Diamond alivyokuwa na Tanasha, kama aliweza kumpiga chini basi na nyota ya Tanasha Donna Oketch basi itakuwa chini. Sasa Team Zari nao pia wakaja akasema kwamba dating Jay-Z wouldn't make you bay. Aibu naona mimi kwamba hata angeweza kudate na Jay-Z asingeweza kuwa maarufu. Sasa mashabiki wa Zari nao pia wakaonekana nao pia kucheka. Mwingine akasema zero confidence, mwingine akasema kwamba oh no, is this what is has been talking about, kwamba ndio kitu alichokuwa nakizungumzia. Haya, mwingine anasema kwamba jamani, anaimba yeye, aibu naona mimi. Kiukweli kwenye stage hamna kitu, hivyo tu. Amesema I hear she is still perfect her craft. Mwingine anasema kwamba you have started, kwamba umeanza sasa kumponda. Anasema as if she is going in hospital dressing like a nurse, the village in this one is making her do whatever come in her mind, kwamba kama ataelekea hospitali na akavaa kama nesi, kijiji kitafanya. Anyway, najua maana yake ni mbaya sana. Mwingine anasema Maxine nimeiona huruma kwa jinsi ambavyo kuwa ana perform, yani pale alipokuwa ana perform jukwani, mashabiki wa Zari wameonekana kusema kwamba wanamuonea huruma. Wakisema huyu si alisema Nigeria ndio kuna real music, sasa amekuja kufanya nini hapa na wimbo ya Papa? Also Papa said that Zuchu is the only female artist what that writes her own song, so this must have been written by Papa. Hii ni aibu kwa kweli. I mean, music is not for everyone. Sisi Tanzania, sisi Tarzan and Mobehoe. Haya bwana, kwamba muziki sio kila mtu. Dada Tanasha na pamoja na dada Hamisa Mobetto. Mwingine sema, mwingine alicomment mbona kavaa kama Zari, kwamba mbona amevaa kama Zari. Haya, mwingine anasema ni wapi huko nikasome please. Haya, mwingine anasema kwamba I saw the comments was dead. Mwingine alisema mwenye alialika huyu dada achunguzwe akili, kwamba aliyemwalika huyu dada inabidi achunguzwe akili, yani Nandy achunguzwe akili. Haya, mwingine anasema like ndiye huyu au ndo tumepigwa, akakuchakaa nako vipi kujibrandi mchezo. Haya, mwingine Pastor Donna so sad even just the dancing, oh, kutoka Kenya mpaka huko kutoa show ndo hiyo au kuna nyingine? Nasema mwingine akasema mwenzio amenikuta na mimi, yani hata stage hajui kuitumia, na hii style yake ya kuinama inama utasema mlingoti wa dondoka. Haya maneno yamekuwa mengi sana, inaonekana kumponda. Anyway, tasoma comment. Mwingine akasema yani nacheka kama mazuri kwanza alivyovaa. Akasema who this anaimba kama Hamisa? Ni nani huyu anaimba kama Hamisa? The way alivyokuwa anapanda jukwani, anafanya performance, anasema kwamba anaimba kama Hamisa Mobetto. Haya, mwingine anasema nyimbo ya Pugi ya juzi ilimpita ile yenye aliimba 5 months ago. Aibu, mbona anaforce kipaji kama hana? Hatari sana. Anasema yani sijui alikuwa anaimba nini. Honestly, let her try something else. She's too stiff for that. Oh, let her sing slow music like or Celine Dion, kwamba ni bora aweze kuimba nyimbo za taratibu kama Celine Dion. Anasema she did better, let's appreciate her, kwamba amefanya vizuri jamani. Tuweze kumpa moyo. Anasema it wasn't a live performance anyway. The DJs played the song so you can't hear her real voice throughout the song, kwamba huwezi kusikia sauti yake ikiwa katika nyimbo. Anasema girl please continue with your Preaching a beg. This is so embarrassing, kwamba bora endelee tu kuwa anahubiri, lakini sio hii imeweza kufanya watu waweze kuwa embarrassing. Mwingine anasema kwamba this girl, this girl. Mwingine anasema kwamba Diamond akiwaambia watafute kazi nyingine wanahisi wanaonewa, aibu gani sasa hii? Mwingine anasema huyu afanye collab na Mzee Nasibu, this is embarrassing jamani. Haya, yaani watu wengi wanasema ni embarrassing. Mwingine anasema kwamba hajui live performance but she has a good voice, kwamba performance hana performance nzuri lakini ana sauti nzuri. Mwingine anasema kwamba naona sauti mziki haviendani. Kwa hiyo the way ambavyo wameonekana kuiponda performance ya Tanasha, yeye mwenyewe ameonekana kutojali na kutoposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hajali maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na mashabiki hasa katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wameonekana yani kukasirika, na hawa ni mashabiki ambao wameonekana kama ni mashabiki wa Zari. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuposti Arusha see you on stage tonight, ilikuwa ni jana, na tunaona watu wameonekana kumpa hongera kwamba karibu Tanzania na vitu kama hivyo. Amesema uanze na gere kwanza ndo utaamsha, au sio? Kwa hiyo utatuonyesha kitovu cha pini ili weje ushamba huo, kwamba unatuonyesha kitovu chenye pini, au sio? Kwamba huo utakuwa ni ushamba. Mwingine sema the way ambavyo wameweza kumchukua katika show sivyo nilivyokuwa nilikuwa nimetegemea kukiona, yani the way ambavyo nilikuwa natarajia kumuona Tanasha kwenye show sivyo alikuwa anategemea yeye. Amesema Diamond atakuwepo nije? Kama Diamond atakuwepo basi mimi nitakuwepo. Haya, mwingine akasema Tanasha looking good, umependeza sana. Haya, mwingine anasema kwamba dada hili lizuri jamani, au sio? Yani jinsi alivyokuwepo yuko vizuri. Sasa the way ambavyo watu wameonekana kuweza kumsifia Tanasha na kwenye performance, naona kama watu wameonekana kusema mitazamo tofauti kwamba performance haikuwa nzuri, lakini pia amejitahidi, ana sauti nzuri, lakini kwenye performance jinsi ya kucheza, jinsi ya kumove sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jinsi ya kuteka stage, jinsi ya kuweza kupresent kitu ambacho ulikuwa umejiandaa, tunaona ni kama ameweza kuzingua. Lakini wewe hapo maoni yako katika ile show ya jana ya Tanasha Donna Oketch ambapo ilifanyika pale Eden Garden pale Arusha, na tunaona wasanii wengi sana wanaonekana kujipanga kweli kweli, akiwemo Joy Boy, Nandy na wengine kibao waliweza kuwepo pale katika viwanja vile, na pia mashabiki waliweza kujitokeza kwenda kufurahia. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch, Team Zari wameonekana kumponda, lakini pia tunajua hawa always umeona kumsoma mara ya kwanza. Je, wewe maoni yako ni yapi? Je, kweli ameua au amefanya kawaida tofauti na vile watu walikuwa wanategemea? Tukutane katika next episode, hakikisha una subscribe, share, like and comment.